Zakaria. Rais Dr. John Magufuli ameagiza ofisi ya waziri mkuu kufuatilia gharama za ujenzi pamoja na matumizi mbalimbali iliyotokana na michango iliyokusanywa kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera Septemba 10 mwaka 2016. Rais amesema kuwa ameamua kuchukua uamuzi huo baada ya kutoridhishwa na gharama za ujenzi na ukarabati uliofanywa katika shule ya sekondari Omumwani ambayo imechukua baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakisomea katika shule ya sekondari Ihungo na ambayo ujenzi wake bado unaendelea. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Hitimisho la ziara ya Rais John Magufuli mkoani Kagera linaanzia katika shule ya sekondari Omumwani ambayo imechukua wanafunzi kadhaa waliokuwa wakisomea katika shule ya sekondari Ihungo ambayo iliharibiwa na tetemeko la ardhi na hivyo kulazimika kufanyiwa ukarabati mkubwa pamoja na upanuzi. Na kisha ni katika shule jirani ya sekondari Ihungo ambayo ujenzi wake unaendelea. Shule hii inayomilikiwa na serikali, asilimia 80 ya majengo yake yalianguka kutokana na tetemeko la ardhi, ambapo serikali ya Uingereza ilitoa zaidi ya shilingi bilioni 6.4 kusaidia ujenzi wa shule hiyo. Na kama hiyo haitoshi, serikali ya Uingereza kupitia kwa balozi wake hapa nchini Sarah Cook imeahidi kuisaidia pia shule ya sekondari ya wasichana ya Rugambwa.
We are also supporting Rugambwa Girls School just up the road, which I know is another iconic school. And when we embarked on this partnership to rebuild these schools, we all agreed that we didn't just want to build back. We wanted to build back better.
Mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Wilfred Lwakatare naye akapata fursa ya kutoa ombi kwa Rais Magufuli.
Sisi hapa tumeomba tu kwamba katika mpango wa kiuchumi basi vifaa vya ujenzi vinavyokuja Kagera kama alivyowahi kufanya Mwalimu Nyerere wakati wa CDA kule Dodoma miaka ile, wakapewa tax holiday ya kulipa kiasi fulani, lakini wakasema kiasi fulani ili watu wajenge. Bati leo likishuka mpaka 7,000 8,000, watu wote watajenga na watakuja kwako kuomba.
Rais John Magufuli amesema shule ya sekondari Omumwani itakuwa ikimilikiwa na serikali, huku walimu na wanafunzi nao wakisajiliwa serikalini, na kuelezea namna asivyoridhishwa na gharama zilizotumika katika ukarabati wa shule hiyo.
Lakini nilipouliza yale mabati yaliyojenga pale mafurusuti, mabati walinunua, nikaambiwa ni katika yale mabati yaliyochangiwa. Sasa kama mabati yalichangiwa, maana yake labda walinunua mbao. Hizo milioni 172 zimetumika wapi? Kagera oye! Najua mmenielewa. Kwa hiyo nimeshatoa maagizo kwenye ofisi ya waziri mkuu, na waziri Jenista Mhagama yuko hapa, na kamati ya maafa iko hapa inayoongozwa na Brigadier Jenerali Msuya. Wakae chini wafuatilie kila senti. Wafuatilie kila kitu. Haiwezekani fedha zikatolewa kwa ajili ya michango, watu wengine wajichangie wenyewe. Mimi nimekaa kwenye construction industry, ninafahamu gharama ya ujenzi, na ndiyo maana nimepita pale nikacheki. Ninataka fedha zote zilizotolewa kwa ajili ya michango ya Kagera zitumike kikamilifu, zisiende kwenye mifuko ya watu wenye tamaa.
Rais Magufuli pia akarejea msisitizo juu ya msimamo wa serikali kuhusu waathirika wa tetemeko la ardhi.
Hatutajenga nyumba za wananchi. Hakuna mahali popote duniani ambapo tetemeko likitokea serikali inaanza kujenga nyumba za wananchi. Nyumba zilizobomoka hapa ni zaidi ya 2,000 na kitu. Nyumba zilizopata ufa ni zaidi ya 14,000. Nyumba za serikali zilizobomoka na kupata ufa ni zaidi ya 1,700. Haiwezekani. Walipita wakawaambia hii nyumba iliyobomoka ibomoe kabisa, mtakuja kulipwa fidia. Hakuna cha fidia. Hakuna fidia itakayotoka. Kama umebomoa, umeibomoa mwenyewe. Na mimi nawaeleza, na utabaki huo huo ukweli.
Kwa sababu mimi ndiye rais wa Tanzania. Ni lazima mimi mmenichagua niwaeleze ukweli. Inawezekana mimi nisiwe mwanasiasa mzuri, lakini nikawa mtendaji mzuri wa kuibadilisha Tanzania kwa ajili ya maendeleo yake.
Rais John Magufuli amehitimisha ziara yake mkoani Kagera ambapo amesitisha shughuli zote za kamati ya maafa ya mkoa huo iliyokuwa ikiratibu masuala yote ya misaada na badala yake kuielekeza ofisi ya waziri mkuu kitengo cha maafa kufanya shughuli hizo. Charles Mubea, TBC, Bukoba.